Haleluya, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu kwamba nyote mu wazima wa afya na mnaendelea salama kwa neema na rehema za Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunaendelea na mafundisho yetu kuhusu Roho Mtakatifu. Nafikiria kwamba hii sasa itakuwa ni episode ya 6. Ndugu zangu, mafundisho haya lengo ni moja: ujazwe na Roho Mtakatifu, upokee Roho Mtakatifu. Ndio sababu ya fundisho hili, ndo lengo ya fundisho hili, na nataka nikuhakikishie ya kwamba inawezekana. Hallelujah, glory to God. Inawezekana wewe kujazwa na Roho Mtakatifu na utajazwa na Roho Mtakatifu. Ondoa hoga, ondoa hofu, ondoa mawazo mengi. Yani, this is what I want to tell you. Ondoa kila aina ya hoga. Unajua, sio ahadi yangu mimi, si mimi niliyeahidi, hapana. I have nothing to do there. Aliyeahidi ni Bwana Yesu Kristo, na yeye aliyetoa ahadi yake yupo, na Mungu aliyetoa ahadi yake ya sisi kujazwa Roho Mtakatifu si kama mwanadamu. Mungu anapotoa ahadi, maana yake anatimiza ile ahadi. Mungu hawezi toa ahadi ya kitu ambacho hataweza kutimiza, haiwezekani. Yeye si kama mwanadamu, akiahidi jambo maana yake atalitenda. Na Roho Mtakatifu tangu siku ile aliposhuka siku ya Pentekoste hadi sasa hajarudi mbinguni. Wakati aliposhuka kwa Yesu, huenda tutasema alitoka tena ndani ya Yesu, sababu ndani ya Yesu il était en Jésus dans la plénitude. Kwa hiyo alikuwa ndani ya Yesu dans toute la plénitude. Ndio maana tunasema wakati aliposhuka siku ya Pentecost hajarudi, he is still here. Kwa hiyo Roho Mtakatifu pia anataka kujae. Yaani usifikiri tu kwamba ni wewe unataka kujazwa, na yeye pia anataka akujaze. Yaani hivi ninavyoongea na wewe, na yeye pia anakutafuta huko wapi akujaze. Wewe pia unamtafuta yuko wapi akujae. Kwa hiyo wewe unamtafuta na yeye pia anakutafuta. Lakini kwa taarifa yako, anayekutafuta sana ni Roho Mtakatifu kuliko jinsi unavyomtafuta. Utasema hiyo sasa inawezekanaje? Lakini hiyo ndio kweli. Yaani Roho Mtakatifu anatamani sana akujaze, anatamani sana akae ndani yako, anatamani sana akutawale, anatamani sana awe mwokozi wako, awe Bwana na mwokozi wako. Na hadi sasa hivi tunavyoongea, unavyosikiliza hii video, anatarajia akuone uko tayari, moyo umefunguka na aingie apate nafasi ndani yako. Na kwa sababu anatamani sana akae ndani yako, ndio maana anaendelea kukuonyesha dhambi, ndio maana anaendelea kuonyesha, ona ulikosea hapa pia, nataka nije, lakini ondoa kwanza hili. Ndio maana unalala unaota, naota nilikuwa uchi. Unaamka, nimeota nilikuwa uchi. Hapana, kuna kitu Roho Mtakatifu anataka uondoe. Ndio maana unalala unaota, naota nilikuwa na mavi, naota nilikanyaga mavi, naota ninagusa mavi, naota ninanuka harufu ya mavi. Kuna kitu Roho Mtakatifu anataka uondoe maishani mwako ili akae ndani yako. Ndio maana unalala unaota, naota nilikuwa navaa nguo chafu, nguo za kuchanika chanika nguo. Jamani, kuna kitu Roho Mtakatifu anataka uondoe maishani mwako ili akujae. Yaani huo ndio unaitwa upendo wa Mungu. C'est ce qu'on appelle l'amour de Dieu. Yaani Mungu anakupenda kiasi kwamba anakuambia, jamani, nataka nije nikae, lakini kwa mimi kuja kukaa lazima uondoe kwanza hiki kitu. Kuna tatizo, kuna kitu fulani ambako hakiendi vizuri mahali. Kwa hiyo naomba ukiondoe ili mimi nije nipate nafasi ndani yako. So njia ya yeye kukueleza ndio huyo sasa anakupitia kwenye ndoto. Taarifa yako ni hii ambayo nataka ufahamu kwamba Roho Mtakatifu anatamani sana akujae na anakupenda sana na yuko karibu sana kukujaa. Yaani ni kama vile kila wakati ukisema kwamba unampenda unamkaribia, ni kama vile mahali alipo anasema jamani, niingie sasa, mbona bado kuna, yani wewe uko kama vile mtu ambaye unataka Roho Mtakatifu aje, alafu kwenye mlango umeweka jiwe kubwa. Yaani umeita mgeni alafu unatamani unaambia mgeni njoo ingia ndani, lakini mlangoni umeweka jiwe kubwa. Lakini mgeni anatamani aingie, ila wewe mlangoni umeweka jiwe. Sasa umeweka jiwe bila wewe kujua. Amen. Kabla tujaenda huko, ndugu zangu, nataka mfahamu hili. Aliyetoa ahadi ni Mungu, sio mimi. Na Mungu aliyetoa ahadi sio kama rais wako, sio kama mbunge wako. Wabunge wa mikoani wanatoa ahadi lakini wanashindwa kuzitimiza.
Sisi tulikuwa na mbunge mmoja hapa anatupatia ahadi ya uongo kabisa, yaani anakuja kufanya kampeni alafu akaomba gari moja hivi la shirika lilikuwa na tenki za maji na lilikuwa na pipe za maji. Anatuambia kwamba jamani, mnajua watu wa Baraka, nimekuja na maji, niko na maji mfukoni. Alafu lile gari likafika pale likalia brum, watu wote wakaona gari linajaa pipe za maji, tukaanza sote kushangilia, wow, tunapata maji, ameleta maji. Baadaye lile gari likapita likaondoka, kumbe alikuwa gari lake lilikuwa ni gari la watu liko safarini. Unaona wabunge jinsi wanavyodanganya. Wabunge wengi wanatoa ahadi na ni ahadi za uongo. Marais wengi wanatoa ahadi na ni ahadi za uongo. Wanadamu wengi wanatoa ahadi lakini ni ahadi za uongo. Tofauti sana na huyu mwanaume tuliye naye, tofauti sana na Yesu wa Galilaya. Ndugu zangu, nataka uwe na imani katika ahadi za Mungu. Ahadi za Mungu ni tofauti na ahadi za baba yako, ni tofauti na ahadi za mama yako. Ahadi za Mungu ziko hivi: Mungu anapoahidi jambo, maana yake ameshalitimiza, maana yake ana uwezo wa kulitimiza, maana yake atalitenda, maana yake hilo jambo ana uwezo wa hilo jambo mikononi mwake. So Mungu anapoahidi jambo, si kwamba eti anaenda pia kulitafuta, kulishughulikia. Hapana. Mungu anapoahidi jambo, maana yake ameshalitimiza tayari. Na mmoja miongoni mwa ahadi kubwa za Mungu alizotuahidi sisi kanisa katika maandiko ni Roho Mtakatifu. Sijui kama kuna ahadi kubwa kuliko hiyo ya Roho Mtakatifu, na ni Mungu ndiye aliyeahidi. Unajua kitu kingine, unapopewa ahadi lazima utazame ni nani ameahidi, ili kwamba uwe na uaminifu zaidi. Angalia rekodi za huyo mtu aliyeahidi, rekodi zake zikoje? Je, ni mtu ambaye anaheshimu ahadi zake? Sisi tuna rekodi nzuri sana na Bwana wetu Yesu Kristo, tuna rekodi nzuri sana na Mungu. Ahadi zote alizoziahidia wanadamu katika maandiko alizitimiza. Aliahidia baba yetu Ibrahimu kumpa mtoto. Je, hakumpa mtoto? Alimpa mtoto. Aliahidia baba yetu Ibrahimu kumpa nchi ya ahadi. Je, hakumpa nchi ya ahadi? Alimpa nchi ya ahadi. Alituahidia sisi kutulinda na kutuponya. Je, hatulindi? Anatulinda. Je, hatuponyi magonjwa? Anatuponya. Mungu katika Biblia yote imejaa ni ahadi za watu wake na taifa lake, na hizo ahadi zote ambazo Mungu ameziahidia katika maandiko zote ametimiza. Mungu si kama mimi na wewe. Unajua mimi na wewe tunaweza tukaahidi jambo na tukashindwa kulitimiza. Kwanza kuna mtu mmoja hapa alinipigia simu akaniambia, baba mchungaji, naona nitakununulia kamera. Jamani, acheni kutotoa ahadi ambazo hamtaweza kuzitimiza. Nikamwambia kamera, asante bwana, nashukuru. Mwenyewe nina haja ya kamera kabisa, yaani simu ninayoitumia hii nikipata kamera itakuwa nzuri zaidi. Akasema sawa, nisipokununulia kamera nitakununulia simu yenye kamera nzuri. Nikasema okay, haina shida. Nikamwambia ukininunulia hiyo bila shaka nitashukuru, na nikipata kamera nitakuwa nafanya hata live kanisani, sababu nikifanya live na aka kasimu image inatoka vibaya, uweze amini. Lakini nikipata kamera, wow, mbona nitakuwa na rekodi hata ibada kanisani natoa hata live. Nikamwambia sawa, asante sana, ninunulie kamera. Nikwambie imepita miaka mingapi? Zaidi ya miaka 2 sasa, na namba zake sijui wake aliendaga wapi. Na tatizo mimi ukiniahidi usifikiri nitashinda ninakuitaita. Kwa hiyo huyo jamaa akaenda mpaka leo. Kwanza sasa hivi hapa naongea kuhusu mahadi, ndio hili swala linanijia kichwani. So unaona wanadamu wako hivyo, na nilielewa tu ni ahadi, ni asili ya mwanadamu. Mwanadamu anaweza kuahidia jambo na akashindwa kulitimiza, ambao ni upagani wa hali ya juu. Sisi kama watoto wa Mungu, unapoahidi mtu kitu kitimize. Usipotimiza ulichokiahidi, kumbuka huo mzigo uko kichwani mwako. Sasa tuna baba yetu ambaye ni Mungu, hawezi ahidi kitu ambacho hawezi timiza. Anaitwa Bwana Yesu Kristo, Mungu muumba wa mbingu na nchi. Yeye aliahidi, Baba, sio mimi. Mimi ni chombo tu, sio mimi, mimi ni chombo tu, ila kuna mtu aliyeahidi na sote macho yetu inaelekea kwake. Huyu ndiye aliyeahidi ya kwamba atatujaza Roho wake Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ni wake, na Roho Mtakatifu yuko chini ya ulinzi wake. Kwa hiyo sio mimi, ni yeye. Labda angekuwa mimi ungeshakia, sababu mimi mwanadamu tu, mbona kuna wengine wenda na ahadi nashindwa kuyatimiza, lakini sio mimi. Nataka uweke imani kwake, umuonyeshe ahadi zake, umwambie Mungu ulisema. Mungu, unajua unaposhikilia Mungu kwenye neno lake basi, na hata kama tujafika hatua ya kwanza kuombeana juu ya Roho Mtakatifu, lakini hata kupitia haya haya mahubiri unaweza ukampokea, sababu wengi wamepokea Roho Mtakatifu kwa kusikiliza tu mahubiri hivi, kwa kusikiliza tu sermon ya mchungaji na Roho Mtakatifu akamjaa. Wengi. Usisubiri tu mpaka siku ile ambayo tutaanza kuombea watu, hapana. Hata leo hii Unaweza ukajazwa na Roho Mtakatifu kwa kusubiria tu, kwa kusikiliza tu ya mahubiri na kumshikilia Mungu kwenye neno lake. Yaani Mungu akiahidi jambo hawezi shindwa kulitimiza. I want you to believe that. That when God give a promise, God is not like a human being. Mungu sio kama mwanadamu. When he promised something, Mungu ana uwezo mkubwa wa kutimiza alichokiahidi. Na Mungu ambaye alikuumba wewe mpaka leo anakulinda, ndo atashindwa kutimiza kukujaza Roho Mtakatifu? Lazima atakujaza Roho Mtakatifu. Lazima. Na wewe amini tu, sababu ni ahadi ya Mungu. Mungu alisema katika kitabu cha Yoeli 2:28. Hebu tusome kwanza hapo haraka haraka. Mungu ahidi kitu alafu ashindwe kukitimiza? Hapana, mimi siamini hilo. Amen. Na wewe pia naamini huamini hilo, kwamba Mungu hawezi ahidi jambo ambalo hataweza kulitimiza. Akiahidi kitu lazima anakitimiza, na anapokitamka maana yake ana uwezo mkubwa wa kukitimiza, na kwake hakuna lisilowezekana, yote kwake yawezekana. Hebu tuende hapa katika Yoeli 2:28. Mungu anatoa ahadi zake. Sikiliza. Yoeli 2:28 mtasoma hadi 29. Biblia inasema hivi: hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. This is God promising. Huyu ni Mungu anatoa ahadi, my bro. Huyu sio mimi. This is not your pastor. This is not your prophet. This is not your apostle. This is God himself, the creator of heaven and earth, the great I am. Huyu ndo anatoa ahadi, le grand je suis. Mimi niko ambaye niko, muumba wa mbingu na nchi, aliyekuumba wewe, aliyefanya wewe uwe hai leo, aliyekupia pumzi unayopumua, ambaye ni Alfa na Omega, aliyekubariki na kukufanya uwe jinsi ulivyo leo, aliyeumba hii dunia mzima tunamoishi, na si dunia tu, aliyeumba mpaka na sayari, aliyeumba mpaka na mbingu, aliyeumba na miti, aliyefanya baba yako na baba yake, baba yake na baba yako na baba yake awepo, ndo anatoa hii ahadi. This is not me. Huyu ni Mungu wako, yule ambaye unapigaka magoti kumuomba, yule ambaye unasoma Biblia unasikia habari zake, yule ambaye unamlilia unapopata shida, ndo huyu ambaye ameahidi hapa. Amesema, wacha, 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 wacha nisome maneno yake. Mimi nasoma tu, mimi ni msomaji tu. Mimi hapa ni chombo tu, mimi ni kama daraja tu ili habari ikufikie. Sikia anavyoongea, anasema hivi: hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. This is God. Na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataota maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. Sasa Mungu kweli anaweza akaongea hivi? Mungu anaweza akaongea hivi na akashindwa kutimiza alichokiahidi? Mungu anaweza akadanganya? Can God lie like a man? Mungu hawezi akadanganya. Hivi jinsi alivyotoa hii ahadi, maana yake Mungu ana uwezo wa kuitimiza, na leo ataitimiza katika maisha yako. Sema amen. Yaani Mungu kukujaza Roho Mtakatifu ni ahadi yake, ni yeye aliyatamka kwenye kinywa chake. Wewe ndio una tatizo, tatizo sio Mungu, sababu Mungu hawezi akadanganya. Pokea Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Sikiliza tena Yohana 14, Yohana 14. Mungu hawezi akadanganya Bwana. Mstari wa 16 hadi 17. Andika hizi verse, utakuwa unazisoma soma. Yohana 14, 16 hadi 17. Huyo huyo Mungu anaahidi tena hapa. Anasema hivi, sikiliza. Nasoma Yohana 14, fungua Biblia yako vizuri. Yohana 14 mstari wa 16 na hadi 17. Mungu anasema hivi. Mimi nasoma tu maneno yake, sio maneno yangu. Nasoma tu maneno yake. Nami nitamwomba Baba. Huyu ni Yesu Kristo anaongea. Yesu anaweza akadanganya? Yesu sio kama mjomba wako bwana. Yesu sio kama mwanadamu. Yesu hawezi danganya. Anasema nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. This is Jesus. Jesus cannot lie, which means the Holy Spirit is the promise of God. Na Mungu hawezi ahidi kama mwanadamu. Tumeona rekodi ya ahadi za Mungu. Mungu hajawahi kamwe kusema uongo, hajawahi kamwe kudanganya. Sikiliza niongeze ingine ahadi yake. Yohana hiyo hiyo 16 na mstari wake wa 13. Huyu huyu Yohana tu 16:13. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Roho wa kweli atakapokuja, that means Roho Mtakatifu anakuja. Matendo ya Mitume 1:8. Mimi naamini 100% kwamba Yesu hawezi danganya, na ninaamini na wewe pia unaamini hivyo ya kwamba Yesu hawezi danganya. Matendo ya Mitume 1:8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Yesu anapongea haya hawezi danganya. Ahadi ya Roho Mtakatifu ni kweli. Wewe kupokea Roho Mtakatifu ni kweli na inawezekana. Na leo Mungu anataka umpokee Roho Mtakatifu. Sema amen. Sababu ni ahadi aliyoahidi, na Mungu hawezi danganya kama mwanadamu. Matendo ya Mitume 2:38. Hiyo hiyo tu, Matendo ya Mitume 2. Tunaanza kwenye mstari wake wa 38. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii, yani ahadi ya Roho Mtakatifu. Huyu Mungu hawezi danganya, my bro. Huyu ni Petro anaongea akijawa na Roho Mtakatifu, anasema kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Ahadi ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya wengine wote watakaoitwa na Bwana wetu Yesu Kristo wamjie. Ndo sisi ambao tunaitwa na Bwana wetu Yesu Kristo tumjie, ndo wewe, ndo mimi. Ahadi ya Roho Mtakatifu ni kwako pia. Tumalizie hapa na Waefeso 1:31. Hii ni ahadi ya Mungu Bwana, na Mungu hawezi danganya. Nataka kwanza hilo lipate nafasi katika akili zako ya kwamba Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu. Ni Mungu alikuahidia. Mungu sio kama mme wako. Mme wako anaweza akakuahidia jambo na ashindwe kulitimiza, lakini Mungu sio kama mme wako. Mungu akikuahidia jambo maana yake analo. Mungu sio kama mke wako. Mke wako anaweza akakuahidia jambo na akashindwe kulitimiza, lakini Mungu akikuahidia jambo maana yake ana uwezo wa kulitimiza. Kwa hiyo na Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu. Ni ahadi ya Mungu. Mungu anaweza akadanganya. Mungu ambaye alikuumba wewe na anakulinda, amekupa watoto, amekupa mume, amekupa mali, amekupa pesa, anakupa afya hiyo, umlipe hata chochote, ndo akudanganye? Mungu akudanganye kwa faida gani? Why should God lie to you? Mungu akudanganye ili iweje? Ili umpe nini? Ili afaidike kipi? Kwa hiyo Mungu hawezi danganya, na ahadi ya Roho Mtakatifu sio uongo, ni kweli. Subiri nimeze Waefeso 1:13. Naingia kwenye Waefeso 1:13 hadi 14. Sikiliza hapa nimalizie hapa. Inasema hivi: nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena sikiliza hapo, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi, Roho wa ahadi aliye mtakatifu, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi kamilki yake, ukombozi wa milki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Amen. Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu. Sijui kama unaamini ahadi za Mungu. Yaani ndugu yangu, nataka ujue ya kwamba Mungu anapotoa ahadi lazima anaitimiza, na ni yeye alitoa hii ahadi ya Roho Mtakatifu. Wewe fungua tu moyo wako, wewe uwe tu tayari, wewe kubali, tumwambie Bwana, nasubiri ahadi yako. Mwambie Kristo, ni wewe uliahidia na haukudanganya, ulisema kweli katika maneno yako ya kwamba Roho Mtakatifu ni ahadi yetu sisi, na mimi niko hapa nainua mikono yangu juu, nasubiri hiyo ahadi ikatimie katika maisha yangu. So Mungu, nahitaji huyo Roho Mtakatifu uliyeahidi katika neno lako, sio ahadi ya Pastor Langi. Remove me in this, it's not my promise. I didn't give that promise, it's God himself. So bring it to God. Kwa hiyo usiwe na hofu, mbona mimi niko mbali sasa, pastor ungetuwekea mikono ya Roho Mtakatifu, sasa sisi tulio mbali utatuwekeaje mikono? My bro, sio mikono tu, Mungu anaweza akakupe bila hata kuwekewa mikono, sababu Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo, hata milele. Mitume wakilikuwa kule kwenye chumba cha juu waliwekewa mikono na nani? Walikaa tu na ahadi ikashuka. Wengi walipokea Roho Mtakatifu katika Biblia bila kuwekewa mikono. Unasikia dada? Kuna dada mmoja anasema, mchungaji, mimi nitakuja niwekee mikono. Sababu kuna taarifa nzuri kwanza ili itoe. Kuna ndugu mmoja alikuwa hapa majuzi tu na akaenda anampata Roho Mtakatifu. Wow, ameshukuru sana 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 sana, ila alifanya kazi alifanya almost miezi 2 anatubu, Miezi 2 anatengeneza maisha. Usifikiri kwamba alimpata hivi hivi tu, alifanya almost miezi 2 anatubu, anatengeneza. Baadaye akajiona, baba, hapa nimeshakuwa fresh, ndo akaja hapa akapiga magoti, nikamwekea mikono na akajazwa na Roho Mtakatifu, na ameondoka na Roho Mtakatifu. Hivi ameshakuwa vizuri, anajaa furaha, anasema sijui nitakushukuru jinsi gani. Mimi namwambia usinishukuru mimi, wewe shukuru Yesu Kristo aliyekupa, sababu hata kama ningekuwekea mikono na kama Yesu asingetaka kukupa asingekupa naye. Kwa hiyo by all aliyekupa ni Yesu. Sasa nataka niondoe tu hiyo zana ya kwamba lazima tuwekewe mikono. Hapana, hata bila mimi kukuwekea mikono unaweza ukampata hapo hapo ulipo. You just believe because the giver of the promise is with you. Aliyetoa ahadi yuko hapo ulipo pamoja na wewe, anakuona, anakusikia, anakucontrol, anakulinda. In fact ametuma hata malaika zake wako pamoja na wewe. Yaani nimefanya haka ka video kafupi kukupa motisha ujue ya kwamba Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu na Mungu hawezi danganya, lazima ataitimiza. Wewe amini tu. Kwanza Biblia mzima si imejaa ahadi za Mungu na Mungu zote si ametimiza. Nikuongezee kukwambia ya kwamba Mungu ni Mungu wa ahadi. Hajaanza kututolea sisi ahadi. Ametoa ahadi nyingi sana katika maandiko na zote amezitimiza. Yeye si mwanadamu hadi adanganye. Natamani kwanza nisome hapa. Wacha kwanza nisome katika Hesabu 23:10, 19. Ya, Hesabu, kitabu cha Hesabu 23 na mstari wake wa 19. Sikiliza kidogo hapa. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi hapa, nasoma haraka haraka. Mungu si mtu aseme uongo. Mungu si mtu hadi aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema atalitenda, iwapo amenena atalifikiliza. Sikiliza kwa Kiingereza anasema hivi: God is not a man that he should lie, neither the son of man that he should repent. Hath he said and shall he not do it? Or hath he spoken and shall he not make it good? Mungu sio mwanadamu bwana hadi adanganye. Kwa hiyo Mungu anapotoa ahadi anatimiza ahadi yake aliyoitoa. And this is why I love God. This is why I love Jesus. When he give a promise, hii ahadi lazima itimie. Na leo kwako wewe achana na ahadi zingine, base kwanza kwenye ya Roho Mtakatifu. Si ndio tuko nayo leo? Base kwenye, ambia, piga magoti, ambia Mungu, it's your promise. Mungu uliahidi, na mimi naamini wewe sio mdanganyifu. Mimi nakujua kabisa wewe huwezi danganya mzee. Wewe huwezi ukatoa ahadi za uongo kama wanadamu. Hiyo sio ahadi ya mtu, sio ahadi ya mchungaji wangu, sio ahadi ya Pastor Langi. Pastor Langi ni mhubiri tu, ni mnenaji tu, lakini ahadi sio ya kwake. Ametuambia ahadi ni ya kwako wewe. Sasa Mungu, hivi jinsi wewe uliahidi, si uko hapa? Hallelujah. Amen, amen. I'm feeling good now. Unasema Mungu, hivi jinsi wewe uliahidi, si uko hapa kweli? Mimi niko hapa Marekani kwa mfano, niko hapa Canada, niko hapa Australia, niko hapa Congo, niko hapa Tanzania, niko hapa Tanzania. Kwa walio Tanzania, ambia Mungu mimi niko hapa Tanzania. Kwa walio Kenya, ambia Mungu niko hapa Kenya. Na wewe Mungu uko hapa Kenya, uko hapa Tanzania, na ahadi yako ndio hii, umeniahidia mimi. Yani, take this promise as your own promise. Consider it as your own promise. Yani, angalia hii ahadi kama Mungu alikuahidia wewe tu. And then ambia Mungu, you give me this promise. Usiseme Mungu ulitupa ahadi. Sema Mungu ulinipa mimi hii ahadi. Uliniahidia mimi. Unaweka na jina lako hapo. So Mungu, niko hapa leo. Nahitaji nimpate huyu Roho Mtakatifu. God, I'm here today. Oh. Niko hapa leo, nahitaji leo nimpate hii ahadi yako hii ikatimie kwangu leo. Hebu tuongeze kidogo katika Waebrania 10:23. My God, my Lord, my Jesus. I'm feeling good now. Ninajisikia vizuri, sitaki nirukeruke hapa, nianze nena kwa lugha hapa. Waebrania 10:23. Sikiliza hapa, Biblia inasema hivi, sikiliza, sikiliza haraka. Na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Are you hearing that? Aliyeahidi, ndugu, nataka nikwambie kwamba Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu, sio kama mme wako au mke wako. Mungu sio kama mjomba wako. Mungu sio kama babu yako. Mungu ni mwaminifu. When God gives the promise, he is able to fulfill the promise. Believe him. Na usifikirie kwamba kuna ahadi ya Mungu ambayo itaweweseka. Na ahadi zake zote Zimetimia katika Yesu Kristo. Subiri niongeze kidogo hii verse hapa jamani. Unajua leo nina somo lingine lakini naona haya yamekuja tu. Wakorintho wa pili 1:20. Subiri nisome hapo Wakorintho wa pili 1:20. Leo mimi sikuwa na mpango wa kuhubiri haya. Leo nilikuwa na mpango wa kuhubiri mengine. Lakini subiri nimalizie kwanza alafu nitahubiri hiyo subject nyingine. Maana ahadi zote za Mungu, sema amen. Sikiliza hii, sikiliza hii. Maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio. Hallelujah. I love Jesus. I love Jesus. Sikiliza kisa inasema eti maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio. Tena kwa hiyo katika yeye ni amina, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Amen. Ahadi zote za Mungu zimetimia katika Yesu Kristo. Na ahadi zote za Mungu katika Yesu Kristo ni ndio. Wewe amini hizo ahadi za Mungu. Just believe it. Yaani usifikiri kwamba Mungu anaweza akaahidi kitu ambacho atashindwa kutimiza. Hapana. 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 Mimi nataka uamini leo hii kwamba Jesus will do something for you. Hallelujah. Nataka uamini leo hii. Wow, room yangu inageuka nini? Nataka uamini leo hii kwamba Mungu atafanya kitu kimoja kwako. Amen. Kwamba Mungu atakujaza na nguvu zake. Amen. Subiri nifanye kitu fulani hapa. My God, my God, my Lord, my Jesus. Oh, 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 oh. Today is a good day. Nataka uamini hilo ya kwamba leo Mungu atakutendea jambo la kipekee, kwamba leo Mungu atakujaza roho wake, ya kwamba leo Mungu atatimiza ahadi yake kwako, kwa sababu yeye si kama mwanadamu. Mwanadamu anaweza akaahidi kitu na akashindwe kukitimiza, lakini ahadi za Mungu hazishindwi kamwe. Ahadi za Mungu hazishindwi kamwe. Akiahidi anatenda. Subiri niimbe kidogo, subiri niimbe kidogo. Yaani nasikia kama niimbe kidogo katika kitabu cha nyimbo za wokovu namba ya 160. Namba ya 160. Sijui kama mnajua huu wimbo na nyinyi, ili tukauimbe kwanza sote pamoja. 160 nyimbo za wokovu. Unajua hizi nyimbo za wokovu pia ni nzuri sana. 160. Mungu aahidi jambo alafu ashindwe kulitimiza? Hapana, hapana, hapana. Mungu ni muweza wa yote. Mungu ndiye muweza yote, na mambo yote yako mikononi mwake, na yeye kwake yote yawezekana. Are you believe? Je, unaniamini? Do you believe me? Unaamini haya ninayokuambia ni kweli? Nikuulize swali ndugu, je, unaamini Yesu Kristo yote kwake inawezekana? Kama unaamini sema amen naamini. Wewe comment hapo chini tu amen naamini, na useme hivi, ujibu hapo useme amen naamini kwa kinywa chako. Je, unaamini Yesu Kristo hawezi danganya? Sema amen naamini. Unaamini Yesu Kristo ndiye alitoa ahadi ya watu kupata Roho Mtakatifu? Amen naamini. Unaamini anaweza akakutimizia hiyo ahadi leo? Amen naamini. Sasa kama unaamini pokea. That is all. Hallelujah. My God, my Jesus, my Lord, my Father. Mungu hawezi kuahidi kitu ambacho atashindwa kukitimiza. Oh, subiri kidogo nikaimbe hapa kabla hata sijaanza subject yangu ya leo. Ahadi zote za Mungu zinasimama kweli, na zilitiwa muhuri kwa damu yake. Mbingu mbingu zikiondoka, nchi nchi kitowe, kweli aminiye ataona ahadi zinadumu. My God, hii ni ahadi ya Mungu. Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu. Sikiliza verse ya pili. Fanya kama Ibrahimu, uangalie juu, nyota ukizihesabu, imani itaota, mbingu mbingu zikiondoka, nchi nchi ikitoweka, kweli aminiye ataona ahadi zinadumu.
Katika giza njiani, tutaamini tu. Muda kitambo na tena, jua litang'aa, mbingu mbingu zikiondoka, nchi nchi kitoweka, kweli aminiye ataona ahadi zinadumu. Yaani hata mbingu ziondoke, nchi itoweke, lakini ahadi za Mungu lazima zitimie. Na mimi napenda sana kushikilia Mungu kwenye ahadi zake, na ukipenda kutembea na Mungu mshikilie kwenye ahadi zake. Tiens Dieu à ses promesses. Amini katika ahadi za Mungu, shika Mungu katika ahadi zake. Subiri niongeze ingine vesi hapo. Watu wakitusumbua, tutaamini tu. Yesu atusaidia majaribuni pote, mbingu mbingu zikiondoka, nchi nchi kitoweka, kweli aminiye ataona ahadi zinadumu. Ndugu yangu, amini tu, amini tu. Subiri niongeze verse ya mwisho hapo. Rafiki wakituacha, tutaamini tu. Yesu atusaidia majaribuni pote, mbingu mbingu zikiondoka, nchi nchi kitoweka, kweli aminiye ataona ahadi zinadumu. Ni Mungu aliyetoa ahadi na ana uwezo wa kutimiza hiyo ahadi. Sisemi kuitimiza kesho, sisemi kuitimiza baadaye. I mean, ana uwezo wa kuitimiza sasa hivi, right now. Either you are listening to me, kadiri unavyonisikiliza kwenye haya mahubiri mafupi, dakika hii, sekunde hii, Mungu anaweza akatimize ahadi. Wewe uwe tayari tu, na ndio maana tulianza katika hii process kuanza mwanzo kwanza na kutubu. Tubu dhambi, ondoa lolote ambalo linakusumbua moyoni mwako. Ulimkosea mtu, mpigie simu. Unajua wewe na shangazi na mjomba msemeshani, mpigie simu muombe msamaha. Na katika kumwomba msamaha usimuonyeshe sababu nyingi kama vile wewe ulikuwa na sheria. Hapana, wewe ingia moja kwa moja kwenye dhambi, muombe msamaha. Na ndio maana tuliingia katika hii process ya kutubu kwanza. Unajua kuna mahali ulikosana na mke wako na mme wako, muite muombe msamaha. Ndio process ya kwanza katika kupokea Roho Mtakatifu. Cha kwanza ni kutubu, kwa sababu hakai mahali penye kuwa dhambi. Tubu dada yangu, tubu mama, tubu baba, mchungaji mwenzangu, tubu. Kama hujawa na Roho Mtakatifu, tubu. Usijivune sababu unahubiri na watu wengi wanaamini. Inawezekana ukahubiri na wengi wakaamini and you don't have Holy Spirit, na unahubiri na wengi wanaamini na hauna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo usiangalie hilo, angalia mwenyewe, unajijua kabisa katika moyo wako kama unaye au kama huna, sababu ukiwa na Roho Mtakatifu utajua kama una Roho Mtakatifu. Sasa wewe unajijua moyoni mwako kwamba hata mimi ni mchungaji, ni mtume, ni apostle, ni mwalimu, ni mwinjilisti, lakini I know from me myself I don't have Holy Spirit. Sasa kama unajua kwamba huna, haijalishi wewe ni mchungaji, anza process. Process, hatua ya kwanza ni kutubu. Process, hatua ya kwanza ni kuondoa dhambi. Process, hatua ya kwanza ni kutafuta amani na watu wote. Usisikie haya, usisikie haya. Tafuta mahali popote unapojua ulikosea Mungu, tubu. Unapojua ulitembea vibaya, tubu. Sasa niongee kwa wale ambao wameshatubu. Wale ambao wameshatubu, sababu najua kuna wengi sasa hivi hadi leo wameshatubu. Kuna wengi sana ambao tumeanza nao process ya mwanzo wameshatubu. Wewe ambaye umeshatubu na unajua kabisa kwamba ndio mimi nimeshatubu na nimetubu kweli kweli, sasa hapa Baba niko tayari kweli. Kama umetubu na umemaliza na uko tayari, fungua moyo wako.
Nothing is impossible. Yaani Mungu akujaze tu. Just open your heart. Just open your heart. Just open your heart. Funga macho yako hebu nikuombee. Open your heart again. Open your heart. Fungua tena moyo wako. Hebu piga magoti hapo ulipo. Hebu piga magoti ulipo. Piga magoti. Kama umeshatubu na una uhakika kweli nimeshatubu, nimemaliza, kweli umetubu, huyu Mungu aliyeahidi haya tuliyoyasoma katika Biblia yuko hapo na anajua kweli kama umetubu. Just kneel. Piga magoti hapo ulipo. Kama umetubu na umemaliza, open your heart. Open your heart. Jesus is with you there. Mungu yuko hapo ulipo. Roho Mtakatifu yuko hapo ulipo. Bwana yuko hapo ulipo. Hebu piga magoti, fungua moyo wako. Mimi nikuombee. Kama kweli umetubu, unampata sasa hivi. Simaanishi kesho. I don't mean baadaye. Simaanishi baadaye, simaanishi kesho. Na mean right now. You're gonna receive him. Sasa hivi utampata. Sasa hivi utampokea. Hebu piga magoti. Piga magoti mahali ulipo, piga magoti mahali ulipo. Haleluya, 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 haleluya. Fungua moyo wako, fungua moyo wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wako amesema ya kwamba ametubu na sasa yuko tayari kupata hizo nguvu za Roho Mtakatifu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Baba. Ni ahadi yako, ni neno lako, ni ahadi yako. Wewe si kama mwanadamu, huwezi ahidi jambo ambalo hutaweza kulitimiza. Uliahidi sababu una uwezo mkubwa wa kulitimiza, na mwana wako amesema ametubu, binti wako anasema ametubu, ametubu kabisa dhambi zake zote ambazo zilikuwa zinamhukumu moyoni. Sasa Baba, kadiri ninavyoomba, naomba ukamjaze hizo nguvu zako, kamjaze Roho Mtakatifu. Haleluya. Receive Holy Spirit. Pokea Roho Mtakatifu, pokea hizo nguvu, pokea huyo Roho wa kweli, pokea huyo Roho wa kweli akapate makao ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana akujaze tena, akujaze tena, akujaze tena, akujaze tena, akujaze tena. Receive that power. Receive the Holy Spirit katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Maombi mafupi tu kama hayo, wala si marefu sana. And I believe you have already received something. Kwa wale waliotubu vizuri, kuna kitu tayari umepokea. Hallelujah. Kwa wale waliotubu vizuri, oh my God, my Lord, my Jesus. Kwa wale waliotubu vizuri, kuna kitu wamepata leo, kuna kitu wamepokea sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Shangilia Bwana kwa makofi. Amen, amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe, mwambie asante Yesu, mwambie nashukuru, asante Mungu, asante Baba kwa kunijaa tena katika jina la Yesu Kristo. Nashukuru Bwana. Ahadi tu moja nitakupa, neno moja nitakupa, umlishe neno. Roho Mtakatifu chakula chake ni neno. Endelea kumlisha neno, usimuache hivyo. Endelea maisha ya utakatifu, ndio kitu, ndio njia pekee za kumlinda. Mlishe neno, ishi maisha ya matakatifu sana, usiingize chuki moyoni mwako, usiingize jambo mbaya lolote moyoni mwako. Dumu kama Mkristo, tembea kama Mkristo, enenda kama Mkristo, kubali uongozi wake. Kuna siku utataka kwenda left, atakwambia nenda right. Kuna siku utataka kwenda mbele, atakwambia nenda nyuma. Kubali uongozi wake. Popote Roho Mtakatifu atakapokuongoza, kubali uongozi wake. Na kwa wale ambao bado wako katika process ya kutubu, wale ambao bado wanaendelea kutubu, tafadhali niwaalike tena, endeleeni kutubu, endeleeni kutubu. Ni muda wa kuendelea kutubu. Tubu vizuri, tubu dhambi zako, tubu dhambi zako. Ahadi bado ipo. Mungu anaweza akakujaze na atakujaza wewe. Tubu tu, hakikisha umetubu kabisa, hakikisha umejisafisha kabisa, hakikisha umeondoa kila ubaya kabisa, hakikisha uko tayari kabisa, na Mungu atakutendea makuu. Haleluya. Bwana awabariki. Nashukuru sana. Naona kuna watu wamejengwa sasa kwa neno. Naona sasa kuna watu wamejengwa kwa neno la Mungu. Naona kuna watu wamejengwa katika Yesu Kristo. Haleluya. God bless you. God bless you.
Tumejengwa si kwa jengo la miti na udongo, bali tumejengwa katika Yesu. Ni mwamba imara kwetu katika mapambano, na tena jiwe kuu la pembeni. Tutaimba wimbo wa mwana-kondoo milele na kufurahi na Bwana. Oh, tutakaribishwa kwake na taji tutavikwa, na Mungu atavuta kila chozi. Tutaimba wimbo wa mwana-kondoo milele na kufurahi na Bwana. Tutakaribishwa kwake na taji tutavikwa, na Mungu atavuta kila chozi. Nuru inapoangaza. Nataka huu wimbo nimeufundisha leo. Amen. Nuru inapoangaza, giza linatoweka, nasi tu nuru kwa walio gizani. Maandiko yanasema walio na hekima watang'ara kama nuru ya jua. Tutaimba wimbo wa mwana kondoo milele, tutafurahi na Bwana tutakaribishwa kwake na taji tutavikwa, na Mungu atavuta kila chozi. Sehemu yake ya tatu inasema, siku tutaposikia parapanda ya Mungu ikiita wateule wa Bwana. Siku tutaposikia parapanda ya Mungu ikiita wateule wa Bwana, ndipo tutapouona utukufu wa Mungu na kumlaki Bwana mawinguni. Tutaimba wimbo wa mwana kondoo milele na kufurahi na Bwana. Tutakaribishwa kwake na taji tutavikwa, na Mungu atavuta kila chozi. Tumejengwa si kwa jengo la miti na udongo, bali tumejengwa katika Yesu. Ni mwamba imara kwetu katika mapigano, na tena jiwe kuu la pembeni. Tumejengwa si kwa jengo la miti na udongo, bali tumejengwa katika Yesu. Ni mwamba imara kwetu katika mapambano, na tena jiwe kuu la pembeni. Tutaimba wimbo wa mwana-kondoo milele na kufurahi na Bwana. Oh, tutakaribishwa kwake na taji tutavikwa, na Mungu atavuta kila chozi. Haleluya! Oh my God.